Imani yako ikisimama, ikiwa na msimamo wa kuliamini jina la Yesu kindakindaki, hutaogopa, utaendelea kuwa hodari, utaendelea kuwa shujaa wa kuitafuta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina binti pale Muheza, ni mshirika, ni Muislamu. Yule binti amekuwa ni ushuhuda mkubwa sana, natamani siku moja nije naye hapa washuhudie. Yule binti alifungamanwa na madhabahu ya kichawi kwa bibi yake. Alafu ikaachiliwa roho ya kifrimasoni ndani yake, tena kupitia baba yake. Yule binti anapita anauza maandazi. Aliponiona akanifuata akaniambia hivi, nimechoka na mateso, nimechoka kuhangaika, naona kama Mungu ananihitaji nimtumikie, lakini mimi ni mgonjwa, naumwa. Unaumwa nini? Akanieleza. Uko tayari Yesu akuponya? Sema niko tayari, na Yesu akiniponya mimi namtumikia. Alitamka yule binti wa Kiislamu. Kweli tulianza maombi, yule binti akawa yuko tayari, kila unachomwambia yule binti anatii. Tena anafika nyumbani anatoroka, hamwambii mama yake kwamba anakwenda kanisani. Mpaka alipofika mahali kumwelekeza jinsi sasa ya kukulia wokovu, akapata ujasiri akamwambia mama, unajua wakati mwingine nikitoka ninaenda kanisani, hivi ninavyokuambia mimi nilikuwa nasumbuliwa na kitomvu, natakiwa operation, nimepona na Yesu simwachi. Imefika hatua yule binti sasa hivi pale kanisani ndio amekuwa msaada mkubwa sana kwenye kazi ya Mungu. Anaitwa Zainabu. Imefika mahali pale nyumbani baba yake akasikia kwamba nasikia wewe unakwenda kwenye maombi, akamwambia sikiliza baba, nikwambie, hapa nilipo nilikosa tumaini kabisa, nisingejua katika maisha yangu kwamba ningeweza kuolewa wala kuzaa wala maisha yangu sikujua hatima yake, lakini Yesu amenibeba. Wewe ni baba yangu, utabaki kuwa baba na Yesu atabaki kuwa Yesu ndani ya maisha yangu, siachi kwenda kanisani. Akamwambia sasa ondoka, nenda kwa huyo mchungaji wako, sikutaki. Yule binti akaja. Alipokuja yule baba, sijui kapewa namba ya simu na nani, akanipigia akaniambia, wewe ndiye unayeharibu mtoto wangu kumbadilisha dini. Nikamwambia sio mimi baba, ni Yesu amempenda zaidi mtoto wako. Akasema endelea na huyo mtoto, utaona utakachoona. Nikamwambia hata wewe unapaswa kuokoka. Chapa makofi kwa Yesu. Ni siku ya Jumapili tukawa naye pale. Akasema mimi hata baba aniue simwachi Yesu. Nimeona thamani ya Yesu. Mama yake naye aliacha Ukristo akaolewa na Muislamu yule baba. Sasa hivi yule mama naye sasa anakuja kwenye maombi kisirisiri. Anakuja kwenye maombi nini? Kisirisiri. Niwaambie kitu kilichotokea. Baba akamwambia we mtoto sikuwezi, haya nenda tu huko kwenye maombi, nenda maana sikuwezi. Piga makofi tena kwa Yesu. Hapo tunajifunza kitu kinachoitwa uhodari. Na sasa hivi yule binti ananena kwa lugha. Ngome zilizokuwa zimekamata maisha yake hazikuwa za kawaida. Lakini Yesu amemfungua, amemtoa kwenye shimo la kuzimu kwa sababu ya kuzingatia viegezo na masharti. Tumchapie Mungu makofi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia nguvu. Mkristo akiwa na nguvu amepata silaha kubwa juu ya maisha yake. Hakuna kitu kitakachoweza kumbabaisha. Hakuna kitu kitakachoweza kumtisha asiweze kusimama vizuri. Malizia msomaji wangu, niwape vifungu vya maneno mwende mkajifunze nyumbani.
15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Hapo hapo kuna kitu kwenye neno kumeandikwa haki. Tunazungumzia sasa silaha. Si tumeshaikusanya nguvu, si ndio? Na tumeshakuwa mahodari, si ndio? Tunaziangalia zile silaha sasa. Silaha ya kwanza, haki. Nini maana ya haki?
Wewe ni mwenye haki. Mtu aliye na haki ni mwadilifu. Kwanza anaogopa dhambi. Haishi katika maisha ya kushtakiwa shtakiwa, kulaumiwa laumiwa. Na hata shetani alipokwenda kujihudhurisha kwa Ayubu, akamkuta Ayubu ana sifa zote: mwadilifu, mwenye haki, anaepuka uovu. Akasema nitampata na wapi? Sikiliza asubuhi ya leo, nguvu tunaitafuta ni nguvu katika roho, si katika mwili. Amina. Na ndio maana hata shetani alipokwenda kwa Ayubu aliuchezea mwili, lakini roho yake alifanya nini? Hakuweza. Kwa hiyo sasa kama Mkristo, silaha yako ya kwanza, shetani anaanza kukushtaki kupitia haki. Kama maisha ya Mkristo ni ya kujichanganya changanya, mguu nje mguu ndani, mtazamo wake ukitazamwa anaonekana ni mtazamo wa kitakatifu, lakini ndani, utu wa ndani hauko salama. Huwezi kuikusanya nguvu ya Mungu. Mungu anakaa mahali patakatifu. Nguvu ya Mungu inatembea mahali palipo sahihi. Na katika ufalme wa Mungu ambao tunaotamani kufanya vita na shetani, viegezo shetani anavyoviangalia kwangu na kwako, kwanza anaiangalia nguvu na uhodari, halafu anaangalia, je, huyu ni mwenye haki? Kama ni mwenye haki, huyu sisubutu kumwingia, siwezi kwa hali yoyote, maana tayari ameshaivaa silaha.